Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu kwa siku ya leo. Leo ni siku yetu ya 26 ya maombi haya maalum ya Anza Mwaka na Bwana, na kile ambacho Mungu ameweka ndani yangu siku ya leo ni kuomba Mungu atupe roho ya unyenyekevu, Mungu atupe roho ya kujishusha mbele zake, Mungu atusaidie mioyo yetu isiinuke. Labda nikusomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8 mstari wa 14. Biblia inasema, angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Ukisoma hii mistari unagundua jambo la ajabu sana. Mungu hakuwa na shida ya kuwainua na kuwabariki wana wa Israeli. Hakuwa na tatizo kabisa. Lakini shida ya Mungu ilikuwa ni kwamba alikuwa anaona mioyo ya wale wana wa Israeli, kwamba nitakapowabariki, nitakapowainua, mioyo yao itainuka, watanisahau. Ndio maana kwenye mstari huu, kwenye sura hii ya 8, anawaambia kwamba muwe makini, mkiona mmekula, mkiona mmejenga nyumba, mmekula, mnashiba, mkaona makundi yenu ya ng'ombe yanaongezeka, na kondoo zenu zinaongezeka, na fedha zenu zinaongezeka, na dhahabu zenu zinaongezeka, muwe makini msije mukainuka, mioyo yenu ikainuka, mukanisahau mimi, mukasema sasa ni nguvu zetu, ni akili zetu tulipata haya. Na Mungu ameniambia nikwambie siku ya leo kwamba huu mwaka Mungu atakubariki, huu mwaka Mungu atakuinua, huu mwaka Mungu atakustawisha. Wewe ambaye huna kiwanja utanunua kiwanja, wewe ambaye huna nyumba utajenga nyumba, wewe ambaye una ng'ombe chache zitaongezeka, wewe ambaye una kuku chache zitaongezeka, biashara yako itaongezeka na kukua. Lakini Mungu anachotamani, anatamani utakapoona umebarikiwa na kuinuliwa, moyo wako usiinuke, usiwe na kiburi ukasema ni nguvu zangu, ni elimu zangu, ni akili yangu, ni uwezo wangu, ni ujanja wangu, ni afya yangu. Lakini Mungu anataka kadiri ya unavyoinuliwa ndivyo ambavyo ujishushe na ujiachilie kwa Bwana. Ndio maana Biblia inasema basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana. Umewahi kufikiri kwamba kadiri ambavyo mwanadamu anafanikiwa ndivyo ambavyo anamsahau Mungu? Kibibilia imekaa hivyo kwamba mwanadamu anapofanikiwa ndiko ambako anamsahau Mungu. Ndio maana utagundua wanadamu wengi wanakuwa karibu na Mungu wanapokuwa kwenye matatizo. Huu mwaka isiwe hivyo kwako, kwa sababu lazima Mungu atakubariki. Na wakati mwingine Mungu anapata shida kubariki maisha ya watu kwa sababu anaona nikimzidishia baraka huyu mtu atafika mahali atanisahau, atafika mahali atainuka, na ndio nitampoteza kabisa. Sasa ili Mungu aone sababu ya kukubariki zaidi, tumuombe Mungu maombi haya kwamba Mungu, tunaomba utupe mioyo ya kujishusha na mioyo ya unyenyekevu na mioyo ambayo hata tutakapofanikiwa kwa viwango vya namna gani hatutakusahau wewe. Muombe Mungu akupe uwezo wa kuweza kuzibeba zile baraka, kuweza kubeba ule wingi wa baraka ambazo amezikusudia kwa ajili yetu kwa mwaka huu. Amini ninakwambia mtu wa Mungu, usipoomba maombi hayo unaweza ukashangaa umepokea baraka nyingi hadi umechanganyikiwa, hadi umemsahau Mungu, hadi umedharau Mungu, hadi umemwacha Mungu, hadi moyo wako unainuka. Sasa mwambie Mungu kwamba ninaomba unipe moyo ambao kadiri ya utakavyokuwa unaniinua ndivyo nitajishusha, ndivyo nitakavyonyenyekea, sitakuacha. Kama uamini ninachokuambia, angalia familia nyingi sana, watu wengi wamegombana na Mungu kwa sababu ya fedha na mali na baraka ambazo Mungu amewapa. Watu wengi ndoa zimevunjika, lakini zinavunjika pale ambapo baraka zimekuja kwao. Kwa hiyo inakuwa kama zile baraka zinageuka kuwa laana kwenye maisha ya watu, kwa sababu Mungu anambariki mtu, alafu anapobarikiwa, anapopandishwa cheo, anapokuwa na biashara na fedha nyingi, ndiko ambako sasa anaachana na Mungu, anafanya kazi ya Mungu, anakuwa busy, hajali tena familia, ndoa zinaharibika na watu wanakosana naye. Nini kimetokea? Moyo wake umeinuka, akamsahau Bwana Mungu wake.
Nataka nikuombe kwamba leo tumwambie Mungu, tupe mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya kujishusha, hata utakapotuinua kwa viwango vya namna gani, bado tuendelee kunyenyekea na kujishusha kwenye madhabahu yako. Hayo ndiyo maombi yetu ya siku ya leo. Mungu atupe mioyo ya unyenyekevu, mioyo ya kujishusha, hata kama anakwenda kutuinua kwa viwango vya namna gani, bado tujajishusha na kunyenyekea mbele za Bwana. Mungu akubariki na Mungu akuinue. Mungu akupe unyenyekevu, Mungu akupe kujishusha, na Mungu akupe kutokumsahau hata kama unakwenda kubarikiwa kwa viwango visivyo vya kawaida. Ni mimi mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme, nikutakie baraka na neema za Bwana. Namba 0752966389. Nitumie ujumbe kwenye WhatsApp yangu, nitakuunga kwenye group letu la WhatsApp na utaendelea kupata mafundisho haya. Mungu akubariki, nikutakie baraka na neema ya Mungu juu yako. Amen.